Safi kabisa, niambie.
Fresh. Harakati zinasemaje mtu mzima?
Harakati ziko poa kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ya ngoma yako ya Jike Shupa ikiwa bado inaendelea kufanya vizuri, lakini umeweza kutoa ngoma nyingine ambayo inaitwa Anameremeta. Hivi nini zumuni hasa la kuweza kutoa ngoma yako Anameremeta?
Hapana, ni right time ambapo mashabiki wangu walikuwa wanahitaji kitu kingine, umeelewa? So kutokana na nyimbo ambazo ninazo studio, umeelewa, inabidi niwe naachia nyimbo kila baada ya miezi mitatu au miezi miwili, sababu na nyimbo nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wangu wanahitaji chakula ambacho ni muziki wangu, kwa nini niwanyime? Na kwa hiyo nimeona niachie Anameremeta kama dedication kwa mke wangu, vile vile dedication kwa mtu yoyote ambaye yupo katika mapenzi, ambaye ameoa, ambaye hajaoa, ambaye anampenda mpenzi wake. Ni vitu ambavyo vipo katika maisha kila siku. Kwa hiyo
Kama labda umeweza kuiua ngoma ya Jike Shupa.
hapana, ni right time ambapo mashabiki wangu walikuwa wanahitaji kitu kingine, umeelewa? So kutoka pia mashabiki wanahitaji sauti yangu waisikie kwenye ladha nyingine au beat ya aina nyingine.
Sawa sawa, lakini Nuh Mziwanda inasemekana mwanzo wakati unatoa video ya Jike Shupa kwa wewe ulikuwa chini ya Petimani wa Kuache. Nini ambacho kilichokufanya mpaka kuondoka kwa Petimani wa Kuache?
Haya mambo siwezi kuyazungumzia sababu nilishazungumziaga yakaisha. Nikionekana naendelea kuyazungumzia nitaonekana sio mtoto wa kiume.
Yeah. Sasa mtu mzima tumeona Mwenyezi Mungu amekujalia umeweza kupata mtoto.
Ndio.
Yeah, lakini wewe ukiwa kama baba ambaye umeingia kwenye familia na Mungu amekujalia tuone familia uweze kupata mtoto, kwanza unalipi kwanza la kusema au unalipi kwanza la kuongea juu ya hilo?
Ndio. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sababu ni jambo jipya katika maisha yangu, ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea na kimetokea. Kwa hiyo kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho amekifanya kipya katika maisha yangu na kukamilisha furaha pia ya maisha yangu, sababu sio kitu kidogo najua.
Sawa sawa. Lakini kuna kipindi pia tulikuwa tunaona shemeji alikuwa anatoa povu sana kwa mwanadada Shilole, lakini kwa sasa hivi namuona kama shemeji akiwa ameendelea kutulia, lakini juzi tuliona kama Shilole kama akiwa anazungumza zungumza maneno kuhusiana na wife. Wewe ukiwa kama mwanaume ambaye kwa sababu wote ni kama wake zako.
Mambo ni mambo ya kawaida, yapo kwenye mapenzi, kugombana kupo, umeelewa? Yaani pia sitaki kuyazungumzia sababu ni mambo ambayo yashapita, unajua?
Sawa sawa.
Yashapita, ni mambo ambayo hayapo.
Basi poa, wacha mimi nikuache kwa time yako Nuh Mziwanda, na Mwenyezi Mungu akubariki na akufanyie wepesi kwenye kazi zako.
Aminia mwanangu, pamoja sana.
Poa.